Katika kuadhimisha miaka 25 ya maendeleo ya mtoto na kijana yanayotekelezwa na makanisa kwa kushirikiana na Compassion International Tanzania, vijana waliohitimu katika huduma hiyo wajulikanao kama Compassion Alumni wameaswa kuhakikisha wanarudisha fadhila kwa jamii kama sehemu ya shukrani kwa namna ambavyo shirika limewasaidia. Ameyasema hayo mkurugenzi wa shirika la Compassion Tanzania, Mary Lema, katika Alumni Talk iliyofanyika jijini Arusha na kuwakutanisha vijana mbalimbali waliohitimu katika huduma hiyo.
Kwa majina naitwa Mary Lema, mkurugenzi wa shirika la Compassion International Tanzania. Kipekee niseme kwamba vijana hawa wanaonyesha matokeo yale ambayo tuliyatarajia. Baada ya miaka hii 25, kazi kubwa ambayo imefanya kanisa, tunaona vijana wakizungumza kwa ujasiri, wakiwa wamejiamini, vijana wamepata elimu. Tumesikia habari ya madaktari, wanasheria, wajasiriamali, waimbaji, lakini tumeona vijana ambao wameajiriwa katika mashirika mbalimbali. Wote hawa wanatupa kuona kwamba kazi kubwa imefanyika na kazi kubwa ambayo kanisa imefanya. Wazazi wale, niseme kwamba vijana hawa kuunda association ni jambo moja, lakini ni wasihi kwamba waweke mkakati, waweke utaratibu wa utekelezaji, waweze kufanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanaweka mipango ambayo itaenda kuwagusa vijana wengine.
Mimi nitoe rai kwa vijana wengine wote, kwa sababu kama Dogo Janja amepitia hapa, pengine kuna watu wengine maarufu wamepitia hapa na hatuwafahamu. Kwa hiyo rai yangu kwao ni kwamba wale waliotoka kwenye mfumo huu wa Compassion basi wasisahau walikotoka, kwa kuwasaidia wenzao ambao bado wako nyuma kwenye bado wanaendelea na utaratibu huu.
Kwa upande wao vijana ambao ni alumni waliokuwa wakilelewa na kuhudumiwa na shirika hilo, akiwemo msanii almaarufu kama Dogo Janja, wameeleza namna wanavyorudisha fadhila kwa jamii, huku wakitoa rai kwa vijana wenzao kujiunga na Compassion Alumni ili kuzidi kunufaika zaidi.
Jina naitwa Abdulaziz Abubakar Chende, almaarufu jina la kutafutia ugali naitwa Dogo Janja. Compassion kwanza imetujengea moyo wa kutoa. Kwa hiyo mimi pia niseme vijana wakawe na moyo wa kutoa, kwa sababu mwisho wa siku hatuhitaji sifa ya utajiri mwingi, ni kukaa pia kwenye midomo ya watu, katika kugusa maisha ya watu. Wewe unaweza ukaona kitu hichi labda hichi kidogo tu, lakini kikawa kikubwa kwa mtu mwingine. Yaani wewe unachokichukulia poa kwa mwingine kinaweza kikamaanisha zaidi. Nakwambia hivyo kwa sababu pia nimesha experience. Imeweza kuni, yani sina ugumu wa kujitoa kwa watu. Kwa hiyo na watu wakawe kama hivyo, tukawe mifano kwa sababu walijitoa, ndio maana sisi tuko hapa.
Mimi ninaitwa Kelvin Mshingie, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya mkopo inayoitwa Noda Microfinance. Sisi ambao tumepata neema ya kulelewa na shirika la Compassion tuliweza kuhudumiwa na kusaidiwa na wafadhili mbalimbali mpaka tukaweza wengine kufika hatua mbalimbali katika maisha yetu. Wengine tumeweza kufika level za degree, lakini pia kwa sasa wengine tumeweza hadi kumiliki kampuni. Kwa hiyo kwa kupitia ile huduma ambayo tulisaidiwa sisi, ninaweza kuwahamasisha alumni wenzangu kwamba tuweze kuona umuhimu wa kwenda kuwafikia jamii na kuwasaidia jamii, na hiyo inaonyesha kwamba tunaweza kulipa fadhila za wale watu ambao wametusaidia na walioweza kupigania maisha yetu wakati tulipokuwa maskini na wakati tulipokuwa hatujabarikiwa kuwa na vitu.
Natoa rai kwa alumni na wengine ambao bado hawajaweza kujiunga kwenye hii programu yetu ya alumni waweze kujiunga na waweze kuwepo pamoja na sisi ili waweze kushuhudia matunda mema ambayo wameyapata kutoka kwenye huduma ya mtoto ya kijamii, ya mtoto na kijana. Lengo letu haswa ni kwa ajili ya kuweka pamoja na kukaa pamoja ili kuweza kuwa mabalozi wazuri kwa sehemu nyingine na wale walikuwa mavituoni.
Kutoka jijini Arusha, mimi ni Omega Mlai na hii ni ABC News.